Sound of singing. Bwana asifiwe.
Amen.
This is the work of God. God is making us a wasteland. Anasema ya kwamba I am making again. Ni Mungu anatengeneza tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tumekuja hapa ili Mungu akatutengeneze tena. Step number one, for you to be blessed, don't miss blessings of God. Number one, for you to don't miss the blessings of God, number one, mind your tongue. Hallelujah.
Amen.
Mind your tongue. When we talk about minding the tongues, we see in the book of Proverbs chapter 18. Mtu atusomee Proverbs 18 verse 21. Proverbs 18:21. Mind your tongue. For you, if you don't want to miss the blessings of God, mind your tongue. Proverbs 18:21.
Proverbs 18:21
Yes.
says, "The tongue can bring death or life.
Death and life are in the power of the tongue, and they
Those who love its fruit will reap the consequences."
Hallelujah.
Amen.
The tongue can bring life. Ulimi unaweza leta uzima ama mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
So kwa sisi ili tusikose baraka za Bwana ni lazima tuchunge ulimi yetu. Ambia jirani ulimi.
Ulimi.
Ulimi na
Hallelujah.
Amen.
ulimi.
So the Bible says the tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Those who love the tongue will eat the fruits. Kama unapenda ulimi wako, you eat fruits. Like the tongue, we use it to pray. Hallelujah.
Amen.
We use the tongue to intercede. We use the tongue to speak the word. God uses the tongue to say, let there be, and it becomes. Mind your tongue. Tell your neighbor, mind your tongue.
Mind your tongue.
Mind your tongue.
Kwako baraka ubarikiwe, ni lazima uchunge ulimi wako. Ulimi wako ukiuchunga, utakula mema ya ulimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tu lazima tukule, kwa sababu umeshawahi ona mtu kama hachungi ulimi yake, akikutana na bosi anasema hata wewe ndio mtu kubwa wangu. You don't know the season. Bwana asifiwe. That is why nilisema niko na ni recap tu ya my teachings.
Amen.
Mind your tongue. As a Christian, kama Mkristo wa Word of Faith Bethesda today, mind your tongue.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chunga ulimi wako.
Yes.
Ulimi utakupeleka mahali pa uhai kwa sababu umeuchunga, na ulimi utakupeleka mahali pa kifo kwa sababu haujauchunga. Many people fall, many families fail. Kuna familia fulani tumetembelea mimi na mama. Mama akiongea, mzee ananyamaza karibu 30 minutes. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, wako Kenya hii tu, wako tu huko. Mama akianza kuongea hamalizi. Mind your tongue. Na mzee naye akianza kuongea hamalizi. Bwana asifiwe.
Amen.
So, we have many marriages may fail because of the tongue. Watu wengi wamepoteza kazi because of the tongue. Familia mingi zimekufa kwa sababu ya tongue. Baraka mingi tumekosa kwa sababu ya ulimi zetu. Mind your tongue. Hallelujah.
Amen.
Mhubiri Ecclesiastes 5:6. Ecclesiastes 5:6. Yes, mwenye amepata tusome.
Ecclesiastes 5:6.
Yes.
Bible says, "Don't let your mouth make you sin, and don't defend yourself by telling the temple messenger that the promise you made was a mistake. That will make God angry, and he might wipe out everything you have achieved."
Hallelujah.
Amen.
Do not let your mouth lead you into sin, and do not protest to the temple messenger. My vow was a mistake. Why should God be angry at what you say and destroy the work of your hands? Why do God be angry? Hallelujah. Minding our tongues. Hallelujah.
Amen.
Whatsoever you do, mind your tongues. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiseme ya kwamba nilikuwa kila wakati mistake, mistake. My tongue was a mistake. And you know many people who have wenye wana maneno mengi hawananga sorry. Na iko sorry ni ya kupitia. Bwana asifiwe.
Amen.
So as a Christian today, for God to bless you, mind your tongue. Number two, mind your thoughts. Mind your thoughts. 2 Corinthians chapter 10 verse 5.
Chapter 10 verse 5. Mind your thoughts. 2 Corinthians chapter 10 verse 5. The Bible says,
We pull down every proud obstacle that is raised against the knowledge of God. We take every thought captive and make it obey Christ.
Hallelujah. We demolish arguments and every pretension that sets itself up against the knowledge of God.
Amen.
And we take captive every thought to make it obedient to Christ. Every thought that we have. Mind your thoughts. Bwana asifiwe. Ni kitu gani unafikiria?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What are you thinking for you to be blessed today? Bwana asifiwe.
Amen.
Mind your thoughts. Unafikiria nini? What do you need? Hallelujah. Ni kitu gani chenye unafikiria?
Amen.
Chenye unafikiria, that is why Biblia inasema katika Proverb, for a man thinketh, that is how he is. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati chenye unafikiria ndiyo chenye uko. Wewe unafikiria nini siku ya leo? What are you thinking? We have many people who come in the church like this, lakini wanafikiria mambo mengine. Kuna mtu sahi akili yake haiko hapa kanisani, iko kwingine, iko mbali. Anafikiria vile jana walimlet down. Hallelujah. Anafikiria vile jana hakukula vizuri. Anafikiria vile amekunywa strong tea asubuhi. Anafikiria vile. That is why we say as Christians we need to live what we say.
Oh yes.
Hallelujah. Lazima tuishi chenye tunasema.
Amen.
Tunasema.
Nasema no.
If it is no, say no. Then God will bless you. Unajua kuna mambo mengine sio makubwa. The way you present yourself, that is how you can get blessings of God. How are you presenting yourself? Mind your thoughts. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema hapa, anasema we demolish argument and every pretension that sets itself against the knowledge of God. We have things that demolish us. Yani it is against the knowledge of God. You are in the church, but you are thinking something that is different. Hallelujah.
Amen.
That is why unaona you have a friend, lakini umeshawahi kuwa na rafiki na alikuacha kitambo. Uko na rafiki na alifanya nini? Alikuacha. Even marriages. We have marriages. Uko na bibi na bwana lakini hakuna hapo ndoa. Hao watu waliachana kitambo. They are not living together. Hallelujah.
Amen.
That is why it is just very easy. Kisema sasa Mungu awabariki muweze kununua kujenga nyumba kubwa ya mabedroom, kila mtu atajenga nyumba yake. Si ni kweli?
Mm.
Anakuwa kwa bedroom yake na unafunga kifunguo and you leave. Mind your thoughts. Mind your thoughts. Bwana asifiwe.
Amen.
Proverbs 23 verse 7. Ndakuachia kitabu ya Proverbs 24:23 usome. Proverbs 23.
Proverbs 23 verse 7 says, "What a man thinketh, so he is."
Yes. Amen. What a man thinks. Vile unafikiria ndio uko. What are you thinking? Unajua asubuhi ulifikiria vile umevaa, si ndio? Vile utavaa, si ulifikiria jana. Na ukaamka asubuhi na ukavaa na ukakuja ukasema wacha niende kanisani.
Mm.
I thank God mayai nasema nimeshinda shetani. Nimesema ni lazima nifanye nini? Nikuje kanisani. Because alimind akasema operation. Hata watu wenye ako nao akawatokama. Yesu alikuwa anajitenga kando, si ndio?
Mm.
Anakuja unajitenga, anasema ni lazima nishinde hii. So what are you thinking? For God to bless you, mind your thought. Proverbs 23, 23, 24, 23, 24, 23, sorry. Proverbs 24, 23.
Proverbs 24:23.
Yes.
The Bible says, "Here are some further saying of the wise. It is wrong to show favoritism when passing judgment."
Hallelujah. Na hii yangu inasema, this also are a saying of the wise, to show partiality in judging is not good. To show partiality in judging. You know we have people wenye umeshawahi enda mtu ameshaamua kitu. Ati mnaenda kuamua lakini umeshafanya nini?
I'm you.
Yeah. What do you do? Mind your thoughts. Hallelujah.
Amen.
Number 3, mind your steps of action. Mind your steps of action. Steps to take in order you don't miss God's blessings. Number 3, mind your steps of action. Mind the steps of action. Hallelujah.
Amen.
What are you acting as a Christian? Ni kitu gani unafanya kama Mkristo?
You know, sometimes we have things that we do, the steps that we make. That is why nilikuwa kwa kanisa moja mahali tunaomba vile tumeomba hivi, na because you are not minding your steps, umechelewa saa hii, ikifika saa 8 huko kwa msanii unaenda kuombewa, kwa sababu haya maombi haitoshi. Nimeshawahi ona watu wengi anashiriki kwingine, lakini anasema pastor niombee. Hallelujah.
Amen.
Steps are you taking? What is the steps? Ati maombi ya hapo haiko. Na unajua watu wanajua kurate. It's my prayer that don't rate the prayers of God, because prayer works in faith. Hallelujah.
Amen.
Yeah, we have many people in the church today. You are coming lakini uko na maji kidogo. You believe in certain things, the steps you are taking. The Bible says that God is ordering our steps. Hallelujah. If He is ordering your step, why do you come from here?
Amen.
Unaona ya kwamba uko na irisi. Hallelujah. Uko na mambo tofauti. Unaona ya kwamba ni lazima ukuwe na recap ya maombi mahali ya kusaidia. It is yourself, sio haya maombi. Today as we pray for the healing special, the Bible says that healing inawaka na faith. Na faith inawaka na wewe mwenyewe. Are you ready to be healed? If the blessings, are you able to accommodate these blessings? Bwana asifiwe. The actions that you are making, I thank God kwa sababu kuna vitu tofauti zinakuwa kanisani tu, hata ukifanya hiyo action ndio Mungu anakubariki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Like you know, sasa for example, si kila mtu anaonanga hii stand.
Mm.
Nani anajuanga ni chafu? But we thank God, yesterday unaona mtu ameosha. His blessings. Lakini we hauoni kama ni chafu. You just come, it is comfortable. You know such things, kama hauoni, you find yourself you are not tapping. The action that you do. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, kuna mtu anaweza kuja tu anakaa kiti ni chafu hata hana habari. Ni ukweli?
Mm.
Yes, hii kanisa hata tukiacha tu si bado tutashiriki Sunday.
Mm.
Na hata usipofagia si ni ukweli? Siko tu sawa. Yeah, watu wengine wanaona tu sawa.